Katika kaunti hii.
Huku serikali ikiendeleza vikao vya umma na washikadau mbalimbali kuhusu utekelezwaji wa miradi ya serikali, wananchi wamehimizwa kukumbatia miradi hiyo ili kuimarisha maendeleo humu nchini. Akizungumza na wanahabari mjini Kilifi baada ya kikao hicho, katibu katika idara ya uratibu wa serikali ya kitaifa Ahmed Abdulsalam Ibrahim ametaja umuhimu wa kushirikisha wananchi katika kila awamu ya miradi kuanzia utambuzi hadi utekelezaji wake. Hata hivyo, baadhi ya wakazi na wadau waliohudhuria kikao hicho wamelalamikia kutohusishwa kwa wananchi katika kuanzishwa na kutekelezwa kwa miradi hiyo, huku wakitaja kucheleweshwa kwake kama kunakomaza maendeleo.
Was the public participation not done from the start? Tunakuja tuambua kuna public participation ambayo tunafanya ikiwa they are already ongoing programs, ambazo naona projects kama hivi zingehusisha watu from the word go, kungekuwa na ile prioritization ya hizi projects.
From the project identification, project implementation, and project exit. And the objective is to inculcate ownership in the people so as to have sustainability in running of national government projects. Of course, this is a continuous process because as we undertake these projects, we learn lessons on how we carry out national government projects so that we address any challenge, any bottlenecks faced on the way.
Which was initiated by the current government. Kwa mfano, affordable housing programs. Tuko na Teso, which is ongoing. Tuko na Mtwapa, which is also ongoing. And then we have several markets, ESP markets, which are also ongoing. Watamu is almost over 70% complete.